Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, katika maisha yako umeshawahi kukutana ama umewahi kusikia kitu kinachoitwa Kanuni Events? Kwenye maisha yako unaweza ukawa tayari umeshakutana nacho. Kanuni Event ni tukio lolote muhimu ambalo humtokea mtu na kubadilisha maisha yake. Mara nyingi tukio hili haliepukiki kwa sababu ni sehemu ya mabadiliko ya maisha. Tukio hili linaweza kuwa chanya au hasi, lakini muhimu katika ukuaji kibinafsi. Mfano, Kanuni Events katika maisha: first attack break, kupatwa kwa maumivu ya mapenzi kwa mara ya kwanza. Hii ni tukio ambalo hubadilisha mtazamo wa mtu kuhusu mapenzi. Wengi wameshakutana na hili. Kusalitiwa. Hili huwa ni fundisho gumu kuhusu uaminifu na tabia za kibinadamu. Hili hupelekea watu kujifunza namna ya kuishi na watu baada ya kujua tabia za kibinadamu. Kufeli au kukataliwa, kukosa kazi, nafasi ya masomo au fursa fulani ni jambo linalokusukuma kwenda katika njia mpya. Kuondokewa duniani na mtu wa karibu. Kifo cha mtu wako kwa karibu kinabadilisha uelewa wako wa maisha na mauti. Inaelezwa kuwa Canon Events ni lazima itokee ili uwe mtu uliyeko sasa. Sasa Februari 6, 2025 katika uwanja wa Tanzania Kwaara, mchezaji wa Simba Ladack Chasambi alikutana na Kanuni Events kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate. Tukio la kujifunga lilipelekea kupata maneno mengi mabaya kutoka kwa baadhi ya washabiki wa timu yake, lakini tukio muhimu katika maisha yake ya soka, kwani litampelekea kumbadili kuwa mchezaji mkomavu endapo atalipokea katika njia sahihi. Sasa fahamu, hii ni miongoni mwa story kidogo ambayo tumekupa kuhusiana na neno Canon Event. Sasa fahamu, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Ladack Chasambi naye pia amekutana na Kanuni Events katika maisha yake, kwa sababu kitendo cha kujifunga katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, basi tukio hilo linaweza kumbadilishia maisha yake na kumtoa katika nafasi moja kumpeleka katika nafasi nyingine. Sasa kutokana na presha kubwa ambayo imewekwa kwa mchezaji Ladack Chasambi kwa sasa, fahamu viongozi wa klabu ya soka ya Simba hii leo wameweza kukaa kikao kizito kwa ajili ya kuweza kudiskasi mambo mbalimbali ya usuo klabu ya soka ya Simba, hususan kuelekea katika mechi za kombe la shirikisho sambamba na kombe la ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Sports Federation Cup. Miongoni mwa vitu ambavyo viongozi wa Simba kwa sasa wameweza kukubaliana navyo ni kuto kuwapa pressure wachezaji. Tunamshuhudia mchezaji kama Kelvin Kijili aliwahi kuchoma katika mechi ya Simba, mwisho wake ameishia benchi. Tumemshuhudia mchezaji Hussein Kazi alishawahi kuchoma katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga, naye pia mara kwa mara kwa sasa amekuwa akisugua benchi. Sasa watu wengi wamehofia huenda ikawa labda ni safari na Ladack Chasambi kuanza kusotea benchi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa kutoka katika kikao ambacho mabosi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kukikaa ni kwamba unavyoambiwa huko Simba hali ni shwari na hakuna presha yoyote kwa kijana Ladack Chasambi kama ambavyo huku nje watu wanavyohubiri makosa ya Chasambi, na kuna uwezekano mechi ijayo ya ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons, Ladack Chasambi akaanza kama kawaida, kwa sababu ikumbukwe Ladack Chasambi aliaminiwa na mwalimu mkuu Fadlu Davids kutokana na Kibu Dennis Prosper kuumia, na hata ukiangalia katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Fountain Gate alikuwa katika kiwango bora sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini tukio la Kanuni Events, yani kuweza kujifunga, likaweza kubadilisha taswira na kuweza kujua pressure ya mashabiki wa Simba ikoje, kwa sababu alikuwa mchezo mzuri, lakini kujifunga kwake tu ikaleta pressure kubwa kwa mashabiki kuanza kumjia juu. Kwa hiyo wana Simba wameonyesha ukomavu wa klabu kubwa kwenye hili. Tunawapongeza kwa utulivu walioonyesha kwenye jambo hili, kwa sababu ingekuwa zamani huenda bwana mdogo angeweza kusotea benchi, lakini viongozi wa Simba wamemwachia kocha Fadlu Davids aweze kuamua na kufanya maamuzi katika kupanga kikosi chake na wao hawatoingilia. Na kingine ni kwamba kocha Fadlu Davids naye pia ameweza kuwasihi wa Tanzania katika kipindi hiki anachokipitia Ladack Chasambi, ukiangalia ni bwana mdogo, kijana mdogo, kwa hiyo Hatakiwi kupewa pressure zaidi ya kutiwa moyo, kwa sababu bado safari yake ya mpira ni kubwa, na ukiangalia ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, na inasema kwamba kwenye mpira wa miguu inabidi ukosee ili ujifunze. Sometimes kwenye maisha inabidi ukosee ili ujifunze. Kwa hiyo yeye pale atakuwa amejifunza. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni muda wa mashabiki kumtia moyo na kuachana na propaganda ambazo zinasambazwa mitandaoni huko na watani wa jadi ambao ni Yanga Sports Club. Wengine tayari wamesha print hadi jezi ya Chasambi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mambo ya utani wa jadi. Cha msingi tu wana Simba kumsupport na kumtia moyo kwa sababu ni mchezaji na mara kwa mara amekuwa akisaidia timu ambapo anahitajika. Hiko ndicho kilichojiri kwa wanamsimbazi. Wao hawana pressure kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, bali pressure zipo nje na huenda mashabiki wa Yanga Sports Club ndio ambao wanaifanya pressure hii kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo toa maoni kwa hiki ambacho wamekifanya viongozi wa Simba, katika 100% unawapa asilimia ngapi?